Ibara, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, binafsi nimeduaa, binafsi nimeshangaa, binafsi nimebaki na naangalia mara mbili mbili, siamini kilichotokea, lakini ni kwamba TANASHA Donna Oketch bado yupo Tanzania. Niliweza kukuletea taarifa nikakwambia bwana, kutokana na familia kutoposti, vile vile TANASHA Donna Oketch kutoposti, Noeli pia ambaye ni designer wa DIAMOND Platnumz kutoposti. Hao walikuwa ni baadhi ya watu ambao wanaposti habari za TANASHA Donna Oketch. So baada ya kuwa wamekoma, maanake mimi nikajua kabisa kwamba bwana Tanasha atakuwa rasmi kaweza kuondoka. Ndio maana nikaweza kukuletea taarifa kukwambia kwamba wale watu ambao jamani walikuwa wanaposti habari za TANASHA Donna Oketch hawaposti tena. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa TANASHA Donna Oketch rasmi akawa ameondoka Bongoland. Sasa ni kwamba Tanasha bado yupo Tanzania na kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa hapa zinazoonyesha bwana NJ akiwa na baba yake wakiwa wanaenjoy pale nyumbani. So kama ambavyo jamani nimekushaga kuambia kwamba TANASHA Donna Oketch inasemekana analala pale nyumbani kabisa kwa DIAMOND Platnumz, na watu wa ndani zaidi wanasema kwamba wanalala kitanda kimoja kabisa. So hapa jamani, kuna video hii ni wakati wa usiku. DIAMOND Platnumz bwana alikuwa akipata chakula na huyu mtoto wake ambaye ni NJ, au sio? Yeah, so nataka niwapitishe hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Yakaja akasema jamani, mwageni makopa kama mnaipenda hii familia. Anasema kwamba nimeangalia mara mbili mbili jamani, nyie raha kweli kweli. Yakaja akasema jamani, mtagini Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema we, hebu endelea kumlea Shakibu wako huko, maanake huyu ni shabiki wa timu Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba nyie watu mliokataliwa mna makasiriko kweli kweli. Maanake Hamisa Mobetto pamoja na Dylan walikataliwa, au sio? Kwa sababu kwamba lovely kwa kweli. Anasema kwamba he is such a responsible dad. Anasema kwamba and the best musician East Africa. Anasema kwamba tunampenda mpaka anampenda mpaka sielewi jamani. Yakaja akasema kwamba sasa hivi mpaka mikamera aliacha kwamba sasa hivi mpaka mikamera aliacha kumtunza TANASHA Donna Oketch. Akasema angelikuwa na upendo wa dhati angembeba TANASHA Donna Oketch. Wanaona gere, maana pesa inarudi kwa mtoto. Wachaga ndo wanaweza hivi vitu. Hicho kiandike jamani, mimi sijakielewa. Kwa sababu kwamba mtoto na mama yake jamani wanapendwa kweli kweli katika hii familia ya kina Quavo. Unaona bwana kwamba Tanasha pamoja na NJ ndo watoto, ndo mtoto na mama pekee ambao wanapendwa sana kwenye familia ya Quavo. Huyu akaja akasema kwamba mbona wali mtupu jamani bila madondondo. Anasema au ndio hajazoea maharage ya Mbeya nini? Huyu akaja akasema watoto wengine ndivyo walivyo, hawatakagi mboga kwenye wali. Kwa sababu kwamba hata wangu pia mboga nyingine hali kwenye ubwabwa ni maharage tu. Huyu akaja akasema unaona sasa, watoto huaga wengine wapogo hivyo. Huyu akaja akasema like father like son, maupendo mengi. Huyu akaja akasema kwamba anapulizia hicho chakula mtoto atakuwa muongo huyo hatari. Kwa hiyo kupulizia chakula mtoto anakuja kuwa muongo. Du, mila na desturi jamani. Kwa sababu kwamba leo mara ya kwanza namuona mgagaa anayekula wali mkavu. Yakaja akasema kumbe bado yupo Tanzania. Kwa sababu kwamba mashallah, anyway, hata wewe huo weusi sio wako. Njoo tukuuzie losheni nzuri zisizoambatana na sumu. Yakaja akasema daddy tips, katoa wapi Simba? Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa mno jamani, mashallah, wao wanapendana kweli kweli. Unaona bwana, so hao ni watu wanaipenda kweli kweli hii familia na wanasema jamani, tunaipenda tunaipenda mpaka tunaipenda tena. Tuangalie jamani hapo videos.